Dozen Selection.
Leo ni final Sabasaba ground, au sio? Tupo na mtu ambaye ni muhimu sana kwenye industry, anaitwa JumaNature Saa Kiroboto. Banda lake liko amazing sana, liko na details, tumeona t-shirts, tumeona pullovers, tumeona vitu kibao. Brother, heshima yako mkuu wangu.
Yes sir. Alhamdulillah.
Hivi product ilikuwepo long time ama ni kwa sababu tu ya Sabasaba?
Ah, ilikuwepo kitambo lakini safari hii kwa sababu ya Sabasaba imebidi tuirudishe tena kwa sababu zamani ilikuwepo lakini ilikuwa chini ya mtu mwingine. Safari hii iko chini ya JumaNature mwenyewe. Yeah, na nimeshirikiana na ndugu zangu hapa wananisupport. Ah, ndio maana unaona oya oya. Yeah.
JumaNature anakuwa kimya kidogo, anaangalia game ama anataka kurudi tena na comeback nyingine?
Nature's back. Hata ukiangalia hapa, hebu angalia hapa, soma huko nyuma. Umeona?
Nature is back.
Nature's back. So hii Nature anarudi, anarudi kivipi? Kivingine. Sasa anakuja kijamii zaidi. That's why unaona Makela Kinga Flengwa. Hakuna kuchoma mwindi kwa tochi safari hii. Na wala hakuna kushona panga.
Hii imeandikwa TMK halisi. That means kwamba TMK halisi bado wapo.
Yeah, wapo, wote wapo nje. Lakini kwa sababu umekuja hapa, mimi ndo mwenyewe the big one. Lazima niongee na wewe kwa sababu wewe intelligence. Yeah.
Kwa hiyo Nature anarudi peke yake ama anarudi na TMK halisi?
Timu inakuja lakini inakuja katika staili hii. Inakuja katika staili hii. Na ndio maana tumekuja International Trading Fair kwa sababu hiyo. Sawa? Kuonesha tunakujaje sasa. Ina maana baada ya hapa sio mchezo umekwisha, mchezo unaendelea. Almost ni kwamba ni East Africa na Tanzania kwa ujumla. Hata dunia, yeah. Yeah.
Hivi kuna kitu ambacho kinakuvutia sasa hivi kwenye game?
Yeah. Kinachonivutia ukiacha kwenye game. Kitu kinachonivutia kwa mfano sema kwenye International Trade Fair. Kinachonivutia kama hivi ilikuwa zamani hamna, sijawahi kuona. Yaani kwamba kuna celebrity time. Ilikuwa hamna. So demu amefanya vitu fulani hivi vikubwa sana sisi. Sasa unaona sasa hivi na biashara zetu tunazitangaza. Ina maana kutoka hapa ina maana biashara zako zitakuwa zinatambaa watu. Watu watakuwa wananunua na wasanii sasa tutakuwa na mchele. Mchele koka, chapati kongolo.
Siku hizi kuna biashara ya YouTube ambayo imekuwa ni maarufu sana, au sio? JumaNature, wakati mnafanya game YouTube ilikuwa haipo na ilipi sana. Plani yako ikoje kwenye biashara hii?
Of course kwenye YouTube utanipata kupitia hii Extreme. Utanipata. Na JumaNature huyo yupo. Lakini hatuwezi kuingia in deep. Unajua kuna hivi vitu sio unafanya tu hivyo vitu tu. Unatakiwa utumie IQ. Sasa mimi siwezi vitu vingine kuvifuatilia wakati kampuni ipo. Kampuni ipo, nina shida gani? Wako watu wa kufuatilia hivi vitu. Yeah.
Zamani watu walikuwa wanajua labda utakuja kuwa na lebo yako, utasaini wasanii kama labels nyingine. Hiyo plan unayo?
Hii plan ipo na ndio maana umeona hivi. Si ndio sehemu ya biashara hii? Ina maana hapa ukija kwenye hili banda kuna watu watakuelezea kila kitu kuhusu Juma. Wapo ndani watakwambia plan. Plan zote zipo, nyimbo zipo, wasanii nao, maproducer nao wote wapya. Na wengine nishawapeleka peleka mbele. Hivyo yani.
Bana, big time bro.
No problem my blood.